Bonjour mes abonnés, j'espère que vous allez bien. Hapa ni Dieumerci Kalikanga tel que mnaniona nikia mnavala hivi parce que tuko na vya maana venye tutaongea. Mimi mtasema jua hii blouse mimi navala ni blouse médicale, lakini mcomprendre tu vile. En fait, leo tunatembelea quelque part hapa Mkatoi na tunakutana na dada mkubwa, mama mkubwa. En fait, tuko na quelque chose ya kuongea naye tel que mko nafuatilia, mnamwona bien pale mama wa Kiana iko bien, anaishi bien na watu wote hapa mu hii quartier yabo. Sasa tutamzongelea na mtasikia wenye atakuwa kunasema. Ah, jambo mama.
Jambo sana baba.
Mama, utafatilia kamera paske dunia yote mzima iko nakufuata sai mama, na tukuwa nauliza juu ya ima video zenye zikunda zina circuler, banasema kama njo vya manide. Sie mu époque yetu tulikuwa tuone vile wakati tulikuwa tungali ba jeune, lakini tunakutana mu génération bisha circuler sana. Itaweza kuwa ni problème gani ama shida gani yenye kuna ile ma video inakuwa na circuler?
Ya kwanza kukuwa natosha ile mavideo iko ya manudité iko navuma kuma réseaux sociaux. Premièrement inapitika inatokana na manque d'éducation kwa leo. Jushe kwa wakati yetu, wakati tulikomala, kusema ukamate foto na uvale manguo bilikuwa viwezi wezekana, na utakuwa ulikamatia kwanza wapi na nani mwatakuwa alikukamata ile foto na itakuwa utakuwa umeipublier ku réseau gani? Kwa wakati yetu réseaux sociaux vraiment ilikuwa haiko kitu yenye na cartonner. Kutokana na teknolojia ya hii siku njo inaacha watoto wanakuwa saa wenyewe banapoteza akili. Juu ile mtu mzima na akili timamu hawezi tosha tu manguo ajitie anze jifilmer kisha ajitie ku réseaux sociaux, haiwezekani. Ile premièrement inaonyesha kwanza manque d'éducation. Ya pili, hii teknolojia bazungu wanatuletea, tunasahau ke ni vitu ya bazungu. Bien sûr monde iko na évoluer, mais ile ko évoluer shi hatukufundisha, hatufundishe watoto wetu gisi monde iko na évoluer, tandis que mzungu yana anazalaka mtoto wake niko na muéduquer, anamuonesha bile venye tunaona bazungu wanafanya abo niko tafuta makuta ni kazi, tandis que shi hatuikamate sa vile kazi, shi tunaikamata sa vile kama ndasema ni ukosefu ya akili njo inacha tunakuwa na tunaona batoto wetu leo banafika mu niveau banakuwa na jitia kuma TikTok, unaenda kuma Facebook biko ukaingia ma WhatsApp, batoto biko natumiana utupu saa yenye biko natumiana bonjour. Ore lote ni makosa. Na ingine shi bazazi atufuatilie batoto. Unakutana mtoto à l'âge de 15 ans ashakuwa na telefone, na samu utakutana ile telefone yako hata mzazi ndio aliuzaka. Hautauliza hata mtoto telefone ulitosha wapi? Hautatola hata mtoto utase nioneshe kwanza telefone yako. Hauna ile wakati. Utagusa telefone ya mtoto unakutana kabambi ya mot de passe iko ndani. Mtoto wa kenza atatia mot de passe mtelefone juu ya nini? Anaficha nini? Sa vile wewe mzazi hawezi interpeller hata conscience yako ujiulize kama mtoto jana anatia mot de passe. Pourquoi mtoto anakuwa isolé sana na telefone yake? Kisha utaona unaikala pale unakutana lukabambi ya luvideo na kuangukia mtelefone yako, mtoto wako njo iko na faa vitu vyenye viwezekane ku réseau. Ile yote ni kosa ya mzazi. Bazazi nabo wanaomba kukuwa nafuatilia batoto mtelefoni. Angalia je mtoto anastahili kuwa na telefoni. Bo masomo ya leo inalomba ndio kutumikisha telefoni juu ya marecherche fulani fulani. Mais cela n'empêche pas we mzazi usisurveiller telefone ya mtoto wako, one vinapitikana mwa ile telefone, fuatilia mtoto telefone yake. Hapana kusema si ashakomala basi si ni mwanamke mzima au ni mwanaume mzima ule. Hapana, mtoto mbele ya mzazi hayakomalaka. Njo kupitia hii video mi nalomba bamama, mi nalomba bababa, tusiachilie jeunesse yetu. Jeunesse yetu iko ndiko naharibika, jeunesse yetu iko ndio napotea. Ile kuachia mtoto liberté ya 100% ni makosa, na njo nakutana mtoto iko libre, najikutana iko libre kufanya vyenye anataka. Batoto banaanza tosha ku ma film ma video za porno bila kujua. We mzazi uko na mtoto munyuma me haujue, Unakutana mtoto wako kwako lu 15 Pro lwa iPhone, hawe kama lulitosha wapi, wewe unaona tu mtoto wangu iko na suli, me hauweka ile telefoni alitesekea ae, hauweka alihangaikia ae, hauweka alizaraulikia ae juu apate ile telefoni. Ndio tutaomba wazazi tunasi tufatane na watoto wetu, tusibaachililie. Juu nasoko nafatana na mtoto kwa namshauria itamsaidia na yua iki ni kizuri, iki ni kibaya. Na utoni ile manide ziko na kwa kumarezo sama zinaweza punguka. Juu soko na shauria mtoto anakuwa na boga kufanya kitu fulani sana, tafuta kifana sasa, mama na servia ka telefone yangu, mama anaweza faa hivi, papa anaweza faa hivi. Na kwa garçon wetu ni vile, haiko tu batoto banamuke na ba garçon ni vile. Kuko ba garçon kubiko nafaa vitu vyenye haviwezekani huku nje.
Ma masturbation.
Bile vyote banabifanya mzazi bila kujua, na tako iko nabifanya iko najifilme, kesho navikutana biko kurezo. Donc ni kufuatilia, ikwe mtoto mwanaume ikwe mwanamke, bote biko na droit ya suivi na kuna mashauri, biko na besoin ya mashauri. Tusibaachililie wazazi wenzangu. Ilikuwa kwa leo tu, ile njo nilikuwa nayo kwanza.
Sasa mama, ulikuwa na propose nini juu ya aba batu wenye wana contrôler hii masite web za ma TikTok, Facebook, Instagram? Ulikuwa na bapropose nini juu tuone ngizi ya kudiminuer kwa vile vitu?
Bo, comme proposition, bale batu bote wanasimamia ile marezo abo ni kazi, ni pesa banaingizaka. Kusema kubashauria, atubashaurie sa vile bale banakwaka na ile masite ya maporno, hautamwambia yaache juu njo kazi yake, njo inamkulisha, njo maisha yake, njo kwenye anapata franga. Ule wa vile utamshauria nini? Hakuna kionaweza mshauria. Ni kwetu kushauria njo batoto yetu, bandugu yetu, basiko na bapatie ile kazi juu ile haiko kazi ile kujitia mulimwengu yote, banakuona banaona utupu wako, yeye anaingiza me mwanapata haya ni nani? Ni wewe molituma. Sasa ule wa vile wa site ya porno utamshauria nini? Hautamshauria sasa no, hii video nastahili kuingia kumtandao, hii haistahili. Hapana, yeye kuna besoin ya watu, iko na besoin ya watu ya kuapprécier kazi yake juu aevoluer. Memema batu ya Facebook, ba Instagram, bale bote ni kazi. Ni kwetu she kubasha kushauria njo batoto wetu basikuwe na bapatia abo vya kufanya au vya kutia kumarezo. Ilikuwa ile tu.
Merci mama, lakini ya kutuambia jina, utaweza tusaidia na jina?
Mie njo Irene na Bintu, kunyumba ni mkartier, Kasika, Avenue de la Roche. Ukifika pale niko mama wa batoto, mimi najulikana pale, njo adresi yangu ile.
Ok, merci. Tel que mnamsikia ni mama yetu wa maconseils. Mimi nawaza mtafuatilia hii na tutaendelea kukuwa naye, maana atakuwa natupatia maconseils za mingi. Sur ce, quand utajiabonner, una like na una commenter. Merci.